Mtayarishaji wa kipindi ni mama mwenyewe, na sasa hivi bado yuko huko anashughulika. Wafanyakazi studio huwa tuko wengi, lakini wengine kazi yetu kupangusa pangusa madirisha, wengine kusafisha maspika, lakini mtayarishaji wa kipindi ni mmoja, ni mama tu. Siku moja kwa nia njema, wakati nazungumza na kanseli ya Babati mjini, mwenyekiti kwa nia njema alikuwa ananiambia DC huyu ambaye leo nasikia anaitwa baba lao ni mzuri. Ananiambia mimi sasa, huyu msimuhamishe hapa. Mimi namtizama, amefanya mambo mazuri, msimuhamishe hapa. Inakuwa kama ananielekeza, mimi namtizama. Mwisho ilibidi nimwambie nimekusikia, lakini mtayarishaji wa kipindi sio mimi. Wewe hapa tuongeongee, mwisho tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesikia sala zetu, tumebakishiwa DC mmoja. Mmoja wa Hanang' amenusurika kwa maana ya kwamba amehamishiwa mkoa mwingine, mkoa wa Tanga. Hawa watatu, wawili ni wapya na wawili ni wageni. Hii ya ugeni na upya nilijifunza kutoka kwa msamiati wa rasi wetu mgeni. Siku moja tulikuwa tunatambulishwa, akasema mimi sio rasi mpya, mimi ni rasi mgeni. Nimewahi kuwa rasi kabla ya hapo. Nina ma-DC wawili hapa, ni wageni, sio wapya. Wapya hapa ni mimi mkuu wa mkoa na hawa jamaa zangu ma-DC wawili. Sisi ndio wapya. Sisi ndio tumetoka kwenye mfuko wa Rambo. Napenda mmoja DC mmoja alisema tusio na wasiwasi, yeye anaelewa haraka sana. Hata hao wengine kwa jinsi nilivyoona nadhani tutakubaliana kwa pamoja. Hata hawa nao pia sio vilaza. Mama ametuletea ma-DC wazuri sana. Au nyinyi vilaza. Katika kukabidhiana, mwenyekiti wangu wa mkoa, huyu ndio bosi wangu wa Chama cha Mapinduzi, halafu amekuja na wenzake. Na mama mmoja napenda kumnyanyasa lakini sio kwa nia mbaya. Katibu, simama kuone. Huyu katibu ndio Miss Manyara mwenyewe. Mrembo wa zamani lakini bado yumo. Ana mvuto. Mwenyekiti siku ile kwa heshima kubwa, mwenyekiti wa mkoa alitupa zawadi. Ndugu yangu Mkirikiti akapewa vitambaa kashone suti, Makongoro nikapewa mgolole. Bado nina hamu ya kutumikia mkoa wa Manyara kikazi, lakini nasubiri sana siku hiyo ambayo na mimi nitapata uhamisho. Mwenyekiti anipe mimi suti, halafu anayekuja apewe mgolole. Nyinyi ambao mlikuwepo mtakumbuka siku ile niliwatonya, au sio? Niliwatonya ndugu zangu, mimi nione hivi, lakini mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Leo na mtonyo mwingine, niwatonye nisiwatonye? Niwatonye nisiwatonye? Nitawatonya, nitawatonya. Si ndio mnapotaka? Acha niwatonye. Mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuapisha ma-DC. Yaani mliona hivi leo mimi ndio kwanza kuapisha DC. Mama Samia wala Mungu sijui ampe nini. Siku hiyo nilikuwa nafikiri utani utani, nikaona mkoa unakabidhiwa, alafu gari yangu ya bendera ya taifa. Leo nimeapisha ma-DC. Alafu msijali, nyinyi wengine pumzikeni.
Nyinyi mnaitwa wageni na yule baba lao, pumzikeni. Nyinyi wapi simameni, mimi ndio mkuu wa mkoa, simama. Watonye nsiwatonye? Leo hawajawahi kuwa ma-DC. Kaeni. Kaeni na karibuni sana mkoa wa Manyara. Mimi mkuu wa mkoa nimeanzia mkoa huu na nyinyi DC wenu mnaanzia mkoa wa Manyara. Mmoja wenu wilaya ya Hanang' na mwingine wilaya ya Kiteto. Karibuni sana. Kwamba mikoa wilaya hazikufika 200, lakini naye amepata kuonekana yupo na mimi nipo. Mama, afadhali wewe mikoa iko 26. Wewe unasema wilaya 200. Mikoa mama iko 26 tu. Halafu wale sijui hatupungui 11, lakini sidhani kama tulifika hata 12 au 13. Na mimi nikawemo. Uone sasa. Mkoa wa Manyara karibuni. Kwa ukubwa ni mkoa wa tatu kwa ukubwa Tanzania baada ya mkoa wa Morogoro na Tabora. Halafu pazuri hapa katikati ya kiwanja. Niliongea siku ile na muaga mwenzetu mpendwa Mkirikiti kwamba siku zote nilikuwa nadhani kwamba Tanzania sio nchi kubwa. Katika majukumu yenu iko siku kikazi mnaweza kuhitajika kwenda Dodoma, kweli au si kweli? Kutoka kwenye wilaya zenu kufika Dodoma kuna wastani kufika Dodoma au masaa mawili au matatu na nusu, kutegemea unatokea wilaya ipi kwenda Dodoma. Sasa ukitaka kujua kama Tanzania ni nchi kubwa au ndogo, Mheshimiwa Rais Samia angeweza kuamua kuwateua mkawe ma-DC wa Rukwa ambako rafiki yangu Mkirikiti amekwenda huko. Uone sasa zoezi la kutoka kikazi, kutoka Rukwa mpaka Dodoma au kutoka hapa Babati mpaka Dodoma. Basi utamshukuru Mama Samia kipekee. Ni haki yako kumshukuru kipekee. Hapa ni katikati ya kiwanja. Karibuni sana.